Mashabiki zangu wa kazi za Kapaya The Great Films, nafikiri tangu nimeanza kazi ya sinema mpaka leo hatujawahi kukaa kuzungumza, hamjawahi kumfahamu Michael Kapaya ni nani, zaidi ya interviews ambazo nimewahi kufanya tofauti tofauti, lakini sijawahi kukaa nikawa niko tayari kuzungumzia tangu nimeanza sinema mpaka leo. Leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe shabiki unayenitazama, unayenisikiliza, unayeniona hapa. Kwanza kabisa naomba uelewe jina langu halisi naitwa Michael Chazi Kapaya, mwigizaji, mwandaaji na mwanafunzi katika directing. Inawezekana watu wamezoea kuniona kwenye karakta ya Ntemi kama Ntemi anavyoonekana, huenda wasiamini kama ndio mimi, lakini naomba nikwambie mimi ndio Ntemi. Lakini pia nataka nikuonyeshe ni jinsi gani msanii anaweza kubadilika. Mimi ni mwigizaji, naweza kubadilika uhusika wa aina yoyote kwenye sinema yoyote, lakini naomba uamini kuwa yani unene Ntemi, haki ya Mungu nalikuira getegeki umamanya njiko wala ging'ombe jane, haki ya Mungu utababa naliku yankoma tingi tingi mbuga lugendo lwa banamala. Haki ya Mungu nikwambie eti yani karumwecha, yani rumwecha ukimpata kabisa ule mwaniki, yani yule siria nalikuina rugololo, haki ya Mungu nakupa ng'ombe afu ile kubwa kabisa iko kule kwenye rubaga. Unafikiri mchezo? Yani kale kangwaniki, hata kama ungekuwa ni wewe, nikikaangalia tu kwenye madako hivi moyo unasheshema, yani kanasimizaga vizuri, yani kakusimiza kule kanyuma kurusizano. Haki ya Mungu rumwecha nikikaoa kaka msichana nalikuina rugololo, ila katedi kananichanganyaga nikwambie, yani kakitaka kwenda shule kanaanza kuniongelesha majogoli. Wewe acha tumishaga, yani shaka changanyikiwa kama yombi anakenyeka kako kwenye rubaga. Ila rumwecha rumwecha, yani urampandiko siria rumwecha nali kwinta ng'ombe, haki ya Mungu na uwe tajiri, yani tena ile ng'ombe kubwa inatinginyaga miti. Kwa mashabiki zangu, mimi ndio Ntemi kama mlivyoniona, nimeamua tu kubadilika kwa sababu mimi na sinema nyingi ambazo hazifanani na Ntemi. Ukiniangalia kwenye Ntemi niko hivyo, ukiniangalia kwenye Shujaa niko vile, ukiniangalia kwenye Kosa la Mama niko vile, ukiniangalia kwenye Salvina niko tofauti. Naweza kubadilika kutokana na karakta ambayo nahitaji kuwa nayo kwa wakati huo. Naweza kuwa babu, naweza kuwa baba, naweza kuwa kaka, naweza kuwa mtoto, yote yanakubalika kwa sababu mimi ni mwigizaji. Naamini wengi wamekuja kunifahamu kupitia kazi za hivi karibuni, lakini kuna kazi ambazo zilianza. Au ukiingia kwenye chaneli yangu ya YouTube ya Kapaya The Great Films utakuta kuna sinema inaitwa Inevitable Love ambayo ndio ilikuwa sinema iliyofungua milango katika maisha yangu, katika safari yangu ya sanaa. Baada ya hapo nafikiri nimefanya kazi nyingi, sinema mbalimbali na wasanii tofauti tofauti. Leo nafikiri utanifahamu zaidi kupitia interview hii. Kazi ya sinema ni kazi ambayo mashabiki ama watazamaji huwa hawajui changamoto ambazo tunazipitia, lakini pia huwa hawajui ugumu tunaokutana nao. Mimi nafurahi sana kukaa mbele yako wewe shabiki, shabiki wa kampuni ya Kapaya The Great, ili kuweza kuongea na wewe, kuweza kuzungumza pamoja na wewe. Leo niko hapa kwa ajili ya wewe kunifahamu. Kazi ya sinema ndio kazi yangu ya kwanza, kazi ya sinema ndio kazi yangu ya pili, kazi ya sinema ndio kazi yangu ya tatu. Kwa hiyo ukiniona hapa kwenye sinema sio kwamba najaribu. Kwenye sinema nafanya ndio maisha yangu, ndio kazi yangu. Lakini pia ukiona kuna ucheleweshwaji ama kuna delaying zinazotokea kutokana na kazi zetu, usifikiri kwamba tumewasahau, usifikiri kwamba hatuendelezi. Hapana.
Watu wengi wamekuwa wakichukulia kama tunafanya makusudi kutokana na uhitaji wa kazi zetu ama uhitaji wa mashabiki kwenye kazi zetu. Najua zimepokelewa, watu wanazipenda, lakini tunakuwa tunapitia changamoto ambayo inasababisha tunachelewesha kazi. Kazi ambayo imekuja kunipa changamoto kubwa ni kazi ambayo inakwenda kwa jina la Shujaa. Tamthilia ya Shujaa ukiitazama kwa haraka haraka unaweza ukaiona ni tamthilia nyepesi, lakini ni tamthilia ambayo kwanza ujumbe wake ni mzito, stori yake ni kubwa sana. Hata ukitazama washiriki wake, kwa mfano kama yule ambaye amecheza kama babangu Masunga, ni mtu ambaye nimeenda kumtafuta mbali sana na kumuomba kuja kushiriki kwenye hiyo tamthilia. Haikuwa kazi rahisi, kwa sababu yeye hakuwa msanii na hakuwahi kufikiria kama siku moja anaweza kawa msanii, lakini nashukuru Mungu aliweza kukubali na hatimaye kumtengenezea story ambayo aliingia moja kwa moja. Lakini kazi nyingine ambayo imekuja kunipa changamoto kubwa ni Ntemi. Ntemi bwana, Ntemi ukiitazama ni tamthilia ambayo imebeba tamaduni za makabila tofauti tofauti. Ni tamthilia ambayo unahitaji kuwa msanii, unahitaji kuwa mwigizaji ili uweze kuifanya. Kwanza ukiangalia costumes ambazo zimetumika sio rahisi kwa mwigizaji kuzivaa. Hata ukiangalia characters ambao wameshiriki kwenye Ntemi utaona ni namna gani ni watu ambao sanaa ni maisha yao, na ndio maana wakaamua kujitoa kuifanya Ntemi, kwa sababu kwanza inafanyikia kijijini ndani. Hata kuna baadhi ya huduma ambazo tunakuwa tunapata changamoto kuzipata, lakini kwa sababu tayari ni kazi yetu, tayari mashabiki wameshaipokea, tayari inahitajika, na tayari na sisi wenyewe tunaiona ni movie ambayo imepokelewa kwa ukubwa, ni lazima tukaifanye kwa situation ya aina yoyote. Kwa hiyo mashabiki zangu, mnapoona tumechelewesha ama tumechelewa kuwaletea mwendelezo, si kwamba tumeiacha, si kwamba tumewasahau, hapana. Mnatakiwa muelewe uandaaji wa hizi kazi zetu ni mgumu sana, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tayari hivi tunavyozungumza tumeshaandaa na tuko kwenye hatua za mwisho kuanza kuwaletea mwendelezo wake. Na Ntemi ya awamu hii kwa kweli imeshiba. Nikisema imeshiba, nafikiri wengi hawatanielewa, lakini wachache watanielewa. Maana yake imesheheni vipaji ambavyo awali havikuingia kwa sababu ya stori na uhitaji wa matumizi ya watu hao haukuwa umefikiwa. Sasa hivi tumeongeza watu, washiriki wameongezeka, matukio yameongezeka, hata kiuandishi pia, kwa sababu tu mashabiki hamwezi kuelewa ni uandishi wa aina gani umetumika, kwa sababu nyie mnakuja kutazama ni kazi ambayo imeshakamilika, lakini kiuandaaji hata mwandishi pia amekaa akatuliza kichwa, amekaa akafikiria mahitaji ya mashabiki, amekaa akajua, akafanya research ya mila na desturi za makabila ambazo zimeshiriki humo. Na ndio maana utaona wengi wanaweza kufikiri tu kwa sababu Ntemi anazungumza Kisukuma, anaongea Kisukuma, lakini mle kuna makabila mengi ambayo yanapatikana Tanzania hii. Kuna Wakuria, kuna Wahaya, kuna Waha, kuna makabila mengi ambayo siwezi kumaliza kuyataja, lakini tumezingatia mila na desturi za makabila ya Kitanzania. Hivyo wewe kama shabiki, wewe kama mfuatiliaji wa kazi za Kapaya The Great Films, nikwambie hupaswi kabisa kukosa tamthilia hii. Na kwa nini hupaswi kukosa? Nafikiri hupaswi kukosa kwa sababu tunaenda kuifunga kwa mfumo wa Ntemi iliyozoeleka na kwenda kuifungua wakati mwingine kwa Ntemi itakayokuja kwa sura nyingine. Kwa hiyo basi nikushauri shabiki, wewe mwenye kompyuta, nenda YouTube, andika Kapaya The Great Films ama andika Ntemi TV. Hizi zote ni chaneli zangu Ambazo leo naweza nikaposti huku, kesho nikaposti huku, kwa sababu tayari mashabiki wangu, mashabiki zangu wanajua kwamba hizi channel zote ni za Kapaya the Great Films, ila tumeamua kuiandika Ntemi kwa sababu hata ile itakayofuata kwenye mfumo mwingine maana yake itakuwa na uwanja wake ule ule wa Ntemi TV. Kwa hiyo basi nenda kwenye hizo channel ka subscribe, halafu subiri mzigo unavyokuja. Huu mzigo sio wa kukosa, itamthilia sio za kukosa. Kwenye kipindi kilichopita, kwenye msimu wa nne na kwenye msimu wa tatu na wa nne kuna mistakes zilitokea, kuna makosa tuliyafanya hasa kwenye namba za simu. Tumerekebisha. Mashabiki wote, watu wenye kompyuta na watu wote ambao wanatufuatilia, kwa mawasiliano tumia hizi namba hizi zinazopita hapa. Hizi namba ndio utaweza kuwapata Kapaya the Great moja kwa moja, wala usitumie tena zile za kipindi kile, kwa sababu watu wetu wamekuwa wakipata shida. Kuna watu unakuta wanakupigia simu, tunataka Ntemi, tunataka Shujaa, tunataka movie yako nyingine, alafu wanajikuta wanawapigia watu wengine na kuwakatisha tamaa. Hatuwezi kujua wao wanawajibu nini, kwa sababu sio kazi yao. Lakini niwaambie tu kwamba tumekwisha kuiandaa Ntemi iliyo bora kabisa, yenye watu safi kabisa, waigizaji wazuri, vipaji vikubwa, matukio mazuri. Usikubali kupitwa. Wewe unanitazama, nyinyi watoto, wewe mama, wewe baba, wewe kijana, lakini pia bila kukusahau wewe mwenye kompyuta, nakwambia wahi kwenda kusubscribe, lakini wahi kutuma namba yako ya simu nikuunge kwenye grupu. Wewe unanitazama, wewe tuma namba yako sasa. Baada ya kuona hizi namba, tuma namba ili nikuunge kwenye grupu. Usio unahangaika kuwauliza watu Ntemi imetoka, Ntemi imefanyaje, kwa sababu nikisha kuunga kwenye grupu, taarifa zote zinazohusiana na kazi zetu, sio Ntemi tu, kuna single movie hapa zinakuja nyingi kali sana. Kwa hiyo usije ukakubali kuwa unapata taarifa kwa watu. Hao watu pia nao unakuta nao wanafanya biashara hizi hizi, wanaweza wasikujibu ama wanaweza wasikupatie. Kwa nini usitume namba yako? Nimekuwa nikipokea namba za watu wengi wako mikoa ya mbali, na hii Ntemi mwanzoni mimi nilifikiri labda huenda ingependwa tu na kabila la Wasukuma na watu walioshiriki humo, lakini badala yake imekuwa ni ya watu wote, asiyekuwa Msukuma, asiyekuwa Muha, asiyekuwa Mkuria, wote wanaipenda Ntemi. Kwa hiyo popote ulipo wewe mwenye kompyuta una uwezo wa kufanya biashara kupitia kazi za Kapaya the Great Films. Maisha ni haya haya, ulichagua kufanya kazi hiyo, nasi tunakupa thamani ile ile. Chukua namba yako ya simu nitumie kwenye namba hii hii unayoiona hapa, alafu niambie mimi ni fulani, niko sehemu fulani na kompyuta, nikuunge kwenye grupu la watu wenye kompyuta na mashabiki, ili tugawane riziki, kwa sababu mimi naenda location, naenda kushuti, siwezi kuwafikia watu wote kwa wakati mmoja, lakini nyinyi mnatusaidia na sisi hatuwezi kuwabania. Kwa hiyo usiogope na wala usihofie kunitumia namba yako ya simu kupitia namba zangu hizi hapa. Ukahofia kwamba labda nitakuchukulia hatua. Hapana, riziki ya mtu inatoka kwa mtu. Nitumie namba yako, niambie mimi fulani nachoma CD ama nachoma movie, niko sehemu fulani. Nitakuunga kwenye grupu la mashabiki, nitakuunga kwenye grupu la watu ambao wanatumia kompyuta, na grupu langu ambalo wote wenye makompyuta ambao washanitumia namba zao tayari nishawaunga, ili kazi inapotoka mimi naweka linki, nyie mnachukua mnawapa watu, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa ajili ya watu. Ila cha msingi subscribe, comment hapo, alafu subiri. Kuna wakati nakaa na tafakari sana kwamba hili wazo la kuanzisha Ntemi lilitokana na nini, lakini majibu yake yote yapo kwenye msimu wa tano na wa sita. Ukikosa hiyo utajilaumu sana. Nikwambie tu, Ntemi utamaduni wetu. Mambo yaliyomo kwenye Ntemi tunakubaliana kwa 200% kwamba Ntemi ni utamaduni wetu. Nashukuru sana.